Basi mtazamaji, kutoka viwanjani tuendelee na taarifa zetu ambapo uchunguzi umefichua kuwa huenda shilingi bilioni 17 zilizotumika kununua shehena tata ya mafuta aina ya dizeli hazikuwa za mfanyi biashara Ann Njeri Njoroge, bali ni pesa zilizotolewa kwenye hazina ya fedha ya kitaifa. Uchunguzi huu unadai kwamba huenda Ann Njoroge alipatiwa bilioni hizo 17 kuagiza mafuta hayo na baada ya kuyauza arudishe pesa hizo kwa watu fulani wasiojulikana waliompa. Uchunguzi huo umemtaja Ann Njeri Njoroge kama mtu aliyetumika tu kama sura ya kusafisha pesa hizo na kwamba hakuwahi kuzimiliki. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa kamili.
Tangu taarifa kuhusu kutoweka kwake na taarifa nyingine kuhusu kuzuiliwa kwa shehena iliyokuwa imebeba mafuta ya diseli yenye thamani ya shilingi bilioni 17 kwenye bandari ya Mombasa zilipochipuka kwa mpigo, Ann Njeri Njoroge binafsi au kupitia mawakili wake amekuwa akishikilia kuwa shehena hiyo ni yake. Upande mwingine, serikali kupitia kwa waziri wa kawi na mafuta Davis Chirchir imekuwa ikitofautiana tena vikali na Njeri, ikisisitiza kuwa mafuta hayo ni ya kampuni ya mafuta ya Galana Energies. Ila ukweli wa mambo ni upi? Uchunguzi uliofanywa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, ambaye pia ni mwanaharakati, umefichua kuwa pande zote zimekuwa zikiwadanganya Wakenya. Kwenye ripoti yake, seneta huyo anadai kuwa mafuta hayo aina ya diseli siyo yake Ann Njeri Njoroge wala siyo ya kampuni ya Galana Energies. Okiya anadai kuna uwezekano mkubwa kuwa bilioni zote 17 zilizotumika kununua mafuta hayo zilifujwa kutoka kwenye hazina ya pesa za kitaifa kupitia Wizara ya Kawi na Mafuta. Okiya anazidi kushuku kuwa bilioni hizo 17 zilitolewa kwenye hazina hiyo mwezi Juni mwaka huu na kusemekana zilikuwa za kulipa ruzuku kwa mashirika ya kifedha ya kibinafsi. Kulingana na ripoti ya Omtatah, ruzuku sawia kwa mashirika ya fedha ya kibinafsi zilitolewa Januari mwaka huu pamoja na Septemba mwaka uliopita. Ruzuku ya Januari ilikuwa ya shilingi bilioni 9.1 huku ya Septemba nayo ikiwa ya bilioni 16.6. Seneta huyo sasa ametaka mawaziri Davis Chirchir na Kipchumba Murkomen anayeongoza wizara ya barabara kujitokeza na kutoa ushahidi kuwa pesa zilizotumika kuagiza shehena ya mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17 sio hizo zilizosemekana kutolewa kulipa ruzuku kwa mashirika ya kifedha ya kibinafsi mwezi Juni. Seneta Omtatah pia amewataka mawaziri Chirchir na Murkomen kuacha kudanganya Wakenya na kueleza uhusiano wao na Ann Njeri Njoroge anayesemekana sasa alipewa shilingi hizo bilioni 17 kununua mafuta na baada ya kuyauza azirejeshe kwenye mifuko ya watu wasiojulikana waliompa. Ufichuzi huu unajiri wakati viongozi wa upinzani nao wakitilia shaka madai kuwa pesa hizo zilizotumika kuagiza shehena nzima ya mafuta zilikuwa zake Ann Njoroge.
Kwa sababu gani? Kama jamaa hajaiba, hajafanya chochote, kama hata yeye ni mwizi, mbona ashuke mchana na apeleke mahakamani? Ni wale ni wao wao, wezi wawili wanashikana.
Ripoti ya seneta Omtatah sasa inaibua dukuduku kuwa huenda ukora wa hali ya juu ulitendeka serikalini na haswa kwenye wizara ya kawi. Aidha, ripoti hiyo inaibua hofu kuwa pengine pesa za mwananchi wa kawaida anayelipa ushuru kwa uchungu ndizo zilitumika visivyo kwenye mojawapo ya visa ambavyo huenda vikawa sakata kubwa mno ya ufisadi kutukia kwenye mwaka wa kwanza wa utawala wa serikali hii. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Makazi ama wakazi